Kajogolo weka weka weka, Kajogolo weka weka na mayowe. Kajogolo, kajogolo, kajogolo weka weka weka, Kajogolo weka weka na mayowe.
Mimi kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro naitwa ACP Simon Maigwa. Nimehamasisha wadau mbalimbali kila mwisho wa mwezi tuwe tunafanya route march ya pamoja, waandishi wa habari, wadau mbalimbali, wananchi mbalimbali, sekta mbalimbali za serikali na wananchi wote kujumuika kwa pamoja kufanya mazoezi ya pamoja. Nini sababu yake? Kwanza inaleta ukaribu na upendo kwamba jeshi la polisi kama sehemu ya ulinzi wa raia na mali zao inashirikiana na wananchi katika kufanya mambo mengine mbali ya ulinzi kwa maana ya kujenga afya. Kwa hiyo tunapofanya route march ya pamoja, tumeona waandishi wa habari leo, hata nyinyi hamkupewa gari, tulikuwa tunashiriki, naona mmetoa jasho kama mimi. Lengo letu kwanza ni kujenga fiziki ya mili, kwa sababu jeshi linatakiwa tuwe na utayari kwa maana ya kimwili na kiafya pia. Kwa hiyo tunapofanya doria, naamini mazoezi haya ni sehemu ya doria, kwa sababu unaona tumepita katika makazi ya wananchi, tumepita pale katika masoko, wananchi akina mama walikuwa wanashangilia, maanake walikuwa wanafurahia kuona hiki kinachofanyika, lakini pia wanaona jeshi lao liko imara kiasi gani, lakini pia wanaona jinsi gani jeshi lao ambalo wao ndio walipaji wa mshahara jinsi gani linaoshirikiana nao katika kuamua, kwa sababu kitendo cha kufanya mazoezi pamoja maana yake tutakuwa karibu na nyinyi, mtaweza kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Kwa mazingira hayo inaleta ukaribu na kuondoa dhana kwamba jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kukandamiza wananchi. Hapana, jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kulinda maisha ya raia na mali zao. Na sisi mkoa wa Kilimanjaro tumeonesha mfano. Lakini si hayo tu. Wiki iliyopita katika siku ya Muungano tulifanya route march kidogo na kushirikiana kamati ya ulinzi na usalama mkoa na idara mbalimbali. Tulifanya usafi katika soko la Manyema, na pale Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa alitoa maelekezo kwamba sikukuu zote endapo kama kitaifa ifanyike katika mkoa wetu, basi tutashiriki kufanya usafi maeneo mbalimbali. Ona kwenye road tour ambayo Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu alikuja pale tarehe 28 pale airport Kia, alitoa nini alienda kufanya, lakini pia alifungua kule Arusha. Hii ni kuonesha kwamba kanda kaskazini tuna ushirikiano wa karibu, tuna vivutio mbalimbali, tuna mlima Kilimanjaro, lakini tuna wanyama mbalimbali. Lakini licha hapo wageni mbalimbali wanaingia hapa, mkoa wetu uko imara na salama kabisa. Mtaona wazungu wanatembea bila ulinzi wote, sisi tunafanya ulinzi, wananchi wenyewe wamekuwa ni walinzi katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Mtaona hapa tuliopo hapa si mapolisi peke yao, wapo na wananchi wengine ambao wameshiriki kufanya mazoezi. Sasa tunao mwakilishi wa kutoka ofisi za uhamiaji, naomba msikie, na ingawa amevaa kimichezo zaidi, lakini ni ofisa, karibu msikilize.
Asante. Mimi ni mkaguzi msaidizi Furaha Watson kutoka idara ya uhamiaji. Kwa sasa ni jeshi la uhamiaji. Nimejumuika pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika mazoezi ili kuboresha afya. Afya ni jambo la msingi kwa askari ili kuimarisha ulinzi wa nchi yetu. Nawakaribisha wote tuungane tukiwa pamoja na wananchi katika kufanya mazoezi ili kuimarisha afya.
Ramadhani inakaribia kuisha, tunategemea kuwa na, kama itampendeza Mungu, mwezi ukiandama, pengine kwenye kati ya Jumatatu au Jumanne ikawepo na sikukuu ya Idi. Kwa mazingira hayo, ni waondolee shaka waumini wote wa dini ya Kiislamu waende wakaswali. Ulinzi upo imara katika misikiti. Tunafahamu kuna ambao wanatangulia kufungua na wengine wanachelewa.
Wote hawa watapewa ulinzi salama. Tumeshaweka mpango kazi, tumeshatuma amri ya utendaji, tayari mpango kazi upo. Kwa hiyo nendeni mkaswali, muabudu Mungu. Kwa sababu moja ya silaha pekee ambayo sisi jeshi la polisi tunaitegemea pamoja na doria ya kiroho. Doria ya kiroho inafanywa na waumini, watu wa Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu huwezi kufanya uhalifu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa waumini kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na kwa Kwaresma iliyopita mkoa wetu wa Kilimanjaro haukuwa na uhalifu mkubwa. Matukio madogo madogo yaliyokuwa yanajitokeza yalishughulikiwa kwa wakati bila kujenga hofu kwa watu wanaofunga. Kwa hiyo nawapongeza sana ambao mnamalizia mfungo, lakini pia nawahakikishia kwamba ulinzi uko imara kwa ajili ya watu wanaenda kuswali. Karibuni kwenye misikiti, karibuni muabudu Mungu. Ulinzi tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaswali na kuombea nchi yetu na kuombea mkoa wetu wa Kilimanjaro.